Mwanangu unanichukuliaje? Yaani mimi napambana nimpate ule mchumba. Kumbe mwanangu ndo unanichukulia. Mwanangu unanichukuliaje mimi wewe?
Oa, mimi siwezi gombana na mwanaume mwenzangu kisa mwanamke babu. Alafu isitoshe yule binamu yangu yule.
Ha?
Siwezi yani.
Kwa hiyo mwanangu unatakaje? Unanichukulia mimi kola au sio? Kwa hiyo mimi unijui kama tinta au sio? Sasa ngoja nikuoneshe action mwanangu. Una
Wewe Shabiru.
Oa! Oa.
Mnapiganiana nini?
Hamna mjomba, hamna.
Yaani mnashindwa kukaa chini kufikiria kwamba mimi kwenye uchaguzi napita vipi? Mnakalia upumbavu.
Hamna mjomba, tuko tunapasha pasha misuli. Unajua tena sisi ndio watu wako pembeni, kwa hiyo
Misuli barabarani. Haya, ndo jamii tayari imeshawaona. Na inajua kabisa wale ni vijana wa mwenyekiti. Unafikiri kwangu mimi inakuwaje? Unategemea kwamba kwenye uchaguzi mimi nitapita? Kwa nini hao mazoezi msiende kuyafanyia nyumbani kule? Nisikilizeni. Naomba muwe makini. Jihadharini basi. Hivi nyie jamii ikiwaona hivi inadharau hata mimi mwenyekiti. Okay, sawa. Tayari mimi nimetoka huko na mambo yote yameenda vizuri. Kwa kilichobakia tu ni nyie kunipigia kampeni. Hivyo basi, huu ni wakati wenu nyie kutembea kwa vijana, kuwahamasisha ili mimi waweze kunichagua. Sio kukalia upuuzi Shabiru. Mmenielewa? Na kama mlikuwa mnataka kufanya mazoezi, mngeniambia mapema ili mimi nikawatafutia mwalimu akaweza kuwafundisha. Mnakaa mnagombana, mnagombana. Haya, kama watu wamewaona huko inakuwaje? Ah, twende nyumbani.
Yaani mimi hapo zamani nilikuwa kama wewe, tena zaidi ya kwako wewe. Nilikuwa jeuri, simsikilizi mzazi wa aina yoyote. Kuna wakati ulifika hata ndugu na jamaa walikuwa wananichukulia kama mimi mtoto wa kiume kwa maamuzi yangu, kwa sababu ilikuwa wao wanalitaka wao, mimi silitaki. Na mimi nikipanga maamuzi yangu huwa yanaenda mule mule. Sasa basi, mimi na wewe, mimi ndo wa kwanza kuliona jua. Nataka uniambie jana ulikuwa wapi? Sababu babako jana alikuulizia hapa masaa 5 haukuonekana hapa kabisa nyumbani. Ulikuwa wapi? Au unataka mimi nionekane mimi chizi?
Hamna mama, mimi niko hapo nyuma.
Ulikuwa nyuma? Nyuma ya wapi? Baba nimezunguka kote sijakukuta. Ulikuwa wapi? Nataka uniambie ukweli. Nisikilize sasa. Leo naenda kukukagua. Nikikuona umeharibika sania, ama zangu ama zako. Ingia ndani. Watoto wa sasa hivi bwana.
Asante sana ndugu yangu kwa msaada wako. Nashukuru sana.
Mimi ndo mganga Guruguru. Hakuna kinachoshindikana ukifika kwangu. Na imani yule mtoto aliyekuwa anakusumbua nimempoteza kabisa kwenye ulimwengu huu. Sasa hivi uko huru na amani.
Relax.
Sawa, nitayafuata masharti yote. Ila je, mwenzangu umeweza kumtambua huyu mtoto ni nani?
Hapana, sijaweza kumgundua, ila ishi kwa amani, hatotokea tena kwenye ulimwengu huu huko kwa mganga Guruguru. Ila usiyasahau yale masharti niliyokupa, maana ukiyadharau yule binti atarudi na atakusumbua kwenye ulimwengu huu.
Basi sawa, nashukuru.
Bwana shemeji, kuna kitu mimi kidogo sijakielewa. Unajua nimetoka mjini nimekuja huko kwa sababu ya dada yangu. Lakini mpaka sasa hivi ninapozungumza na wewe sijafanikiwa kumwona dada yangu. Sijajua dada yangu yupo kwenye hali gani. Na inaonyesha dhahiri hutaki mimi nimuone dada yangu. Na sijajua kwa nini. Lakini nikwambie tu kweli, unanikosea. Huwezi kunizuia mimi nisimuone dada yangu aliyakuwa nimetoka mjini nimekuja huku kwa sababu ya huyo huyo dada yangu. Alafu ifike stage wewe unanizuia mimi nisimuone dada yangu. Tena unanikosea. Alafu unajua sijaelewa kabisa yani. Yaani kuna vitu sivielewi, yani sivielewi na sivipatie picha. Unajua jana wakati nilipofika hapa, yule mtoto kuna maneno aliniongelesha ambayo hayaendani kabisa na umri wake. Lakini pia hayakuishia hapo. Hata tulivyoenda kwa mtaalamu aliniuliza maswali kama yale yale aloniuliza kwa muda ule. Na sikujua anamaanisha nini. Lakini nilichokifanya nilimshauri tu. Lakini yule mtoto anazungumza maneno ambayo unajua mazito. Yaani yule mtoto sijajua anapitia kwenye wakati gani. Na hata situation inayotokea sasa hivi, yeye kuniambia amerudi nyumbani, sisi kurudi hapa hatumkute. Bado tu sijaelewa. Hivi naomba uniambie kiufupi, yule mtoto ni nani?
Kwanza shemeji, nikwambie kitu. Mimi na dada yako hatuna mtoto. Nadhani nafahamu hilo. Lakini pia yule mtoto sio wangu. Yule mtoto nilimwokota porini miezi kadhaa iliyopita. Na nilimwokota kwa wema kabisa. Na kamleta hapa kwangu. Lakini kosa nililofanya, sikutoa taarifa sehemu husika ambayo ni wapi? Kijijini au kwa mwenyekiti wa kijiji. Hiyo ndo kosa langu. Na nimshukuru mke wangu, hakutaka kabisa niishi na huyo mtoto kwa sababu aliamini hawezi kuishi na mtoto bila kutoa taarifa kwa mwenyekiti. Kitu ambacho nimekuwa nikigombana naye kwa sababu niliamini yule mtoto ni mwema. Ninachokuomba niamini yule mtoto sio mbaya. Sio mbaya kabisa. Na tangia jana hatujamuona hadi leo asubuhi, mimi naamini kuna sehemu yupo. Sio bure kwa sababu hajawahi kufanya upuuzi. Bwana shemeji, na kuhusu dada yako, hebu ondoa shaka. Mimi naamini dada yako yuko salama kabisa kwa sababu yule mtaalamu ni mtaalamu ninayemwamini mimi. Sasa hivi tu focus kumtafuta huyu mtoto mpaka tumpate. Kwa sababu leo hii akipotea nitaweka wapi sura yangu? Eh? Yaani bado sielewi kabisa yani. Nachokuomba sasa hivi, kuna jamaa aliyekuja kunipa taarifa wakati mke wangu anaanguka chini. Yule jamaa naamini alimuona huyu mtoto. Nachokuomba, twende kwa huyo jamaa tukamuulizie huyo mtoto. Labda yuko pale.
Huyo mtu ana uhusiano gani na huyo mtoto?
Hana uhusiano wowote ule, lakini ameshawahi kumuona.
Sawa, tufanye hivyo kama inawezekana.
Dada miego ni menye yote.
Yote hapana, bakisha na ya usiku.
Uyo.
Abduli, nenda ndani, nina mgeni nataka kuzungumza naye.
Na Amu huyo. Cheupe dawa. Familia hii mlijaliwa. Mambo. Awali ya yote, wache nijitambulishe vizuri. Mimi naitwa Mr. Kamote, Komando Kikofia, au mshauri mkuu wa mwenyekiti wa kijiji hichi chote. Maana hicho ndo cheo changu kikubwa. Asikwambie mtu, napiga hela. Napiga hela. Watu wakigombana tu kidogo waleta vijikesi, tunang'oa kidogo. Mwenyekiti anachukua 50%, mimi nachukua 50%. Lakini tuachane na hayo. Maana hapa sijaja kupiga kampeni. Swala langu ni lile lile. Majuzi kati nimekwambia na nitaendelea kukwambia tena. Mimi kiufupi hapa nilipo nahitaji kweli kukuoa, sio kukuchezea. Yaani ukikubali kuwa na mimi tu mama, aya, takubadilishia maisha hapa kote kuna kuwa ngali ngali kama nyumbani kwangu.
Hivi wewe nikwambie mara ngapi kuwa kama sikupendi, sikuhitaji na sitaki hata kukuona. Wewe si mkubwa kama babangu.
Huyu usiseme hivyo. Sasa mimi nawezaje kuwa kama babako na wewe? Au vivi ndevu vinakuwa ukiviangalia unaona kana kwamba mimi nimekuwa mzee kama babako. Babako nitamfikia mimi yule. Saizi yule hata ukimpa shughuli yoyote ya kufanya, hata muulize atakupa siri mamako. Kama anafanya shughuli yoyote kule chumbani, yule kashakuwa mzee, hana mambo yoyote pale. Unaona hapa nilipo mimi? Kama sharukani. Mimi kijana kabisa handsome boy unaniona hivi eh? Hebu nikubalie basi. Achana mambo ya longo longo. Usiwasikilize vijana wengine hapa. Afu kingine sasa nikuibie siri tu. Sisi watu wazima tukiachana tuna busara, hata hii tunayo. Alafu sisi tumekuwa zamani tunahimili mikiki mikiki. Tukifika kule kwenye mambo yetu, yani ni kwenda mbele tu. Achana vijana wa siku hizi mpampa wa. Kabata, achana na jogoo linachangamka likitoka pale safi, lakini bata mwisha habari. Unaambie basi, acha kulingalinga, hebu kubali basi na wewe.
Okay, sawa. Nina mambo makubwa haya matatu.
Mambo gani hayo?
La kwanza, kakaangu hajatahiriwa.
Hii wewe na ukubwa ule, usimsemee uongo mwenzio. Atanisikia. Hajatahiriwa. Mwana mshamba huyo. Ah, achana nayo, hamna shida, nitalisimamia hilo kwa sababu najua kabisa kama hajatahiriwa hata demu hana, mchenye atakuwa anatolea wapi? Ndo madhara, sabuni zinapanda bei madukani. Yulishaisha. Jingine
La pili, hapa nyumbani hatuna choo.
wao wenyewe mnajisaidia wapi? Mapolini? Ah, hamna shida, kwa kuwa eneo lipo tatengeneza choo kizuri kabisa kama cha kwangu mimi nyumbani. Maana sitaki mtu nayempenda ajisaidie sehemu mbovu. La tatu lipi?
La tatu, si unajua mimi mtoto wa kike nahitaji hela matumizi.
Sitaki kuongea maneno hapo. Hii hatujafanya kitu chochote. Nimeona unamenya miogo hapo. Mimi sipendi mtu ale miogo. Umekuwa kitimoto wewe. Wewe kuanzia sasa ushakuwa Mrs. Kamote. Ukiwa Mrs. Kamote lazima utumie vitu vizuri. Chukua hiyo ya kwanza. Kanunue kuku sasa. Eh? Njoni wao. Sasa mi naondoka hivi, baadaye uje basi eti.
Sawa, hata mimi najiandaa nitakuja.
Wacha usindanganye jamani.
Sasa Shamu, unajua leo nina furaha sana. Na furaha hii nimeongea na blaza kuhusu swala letu lile la kuoana. Anaonekana fresh, amekubali. Kwa hiyo mimi nataka tuende au utakuja uje ili umuone nikutambulishe pia. Au unasemaje?
Hilo ni jambo zuri sana mpenzi wangu, maana hata mimi nilikuwa na hamu ya kumfahamu kaka yako, kwa sababu kila nikija kwenu huwa simkuti. Kwa hiyo nina hamu sana kumuona.
Ndio hivyo.
Na kingine mpenzi wangu, nina imani ujio wangu nikija kwenu kaka yako atafurahia na ataupenda pia.
Aya, sawa. Usizingue.
Jali.
Na kingine, ili uone kama leo na furaha, na kubebea maji yako, wewe ubebi. Sawa.
Unajua mwanangu Karo, huwa anapofanya ni sehemu ndogo sana. Wanawake wanahitaji vitu vichache sana, na mwanamke anahitaji kitu kwa wakati, itabidi umpe kwa wakati, ila wewe mkono wako unakuwa mfupi mfupi sana, na ndio maana nakukuta haya.
Oya mwanangu Chubu, jana nimelala vibaya sana. Nishafikia stage ya kupika hadi mkongo, lakini demu kanyofoka.
Tariki. Njoo mara moja.
Ah, brother mimi. Karibu brother.
Sala vipi?
Kwema sijui. Size.
Bwana, sisi tuna shida. Hivi unakumbuka jana wakati unakuja kunipa taarifa ya mke wangu, nilikuwa na kibinti fulani hivi kimevaa koti la pinki. Unakumbuka?
Namkumbuka.
Sasa yule binti simuoni tangu jana. Sasa nikasema nije kukupa taarifa, aidha umemwona sehemu au amekuja kwako au kuna mahali yoyote umemuona.
Yametokea jana pale tutoke pale kwa mtaalamu. Sijamuona tena.
Basi sawa, kama una uhakika na jambo unalizungumza, siwezi kukulaumu, lakini endapo ukibahatika kumuona sehemu yoyote, naomba utupe taarifa. Sawa?
Basi haina shida. Mimi nikimuona nitakutaarifu brother mimi.
Lakini pia cha mwisho, usimwambie mtu yoyote yule wala kutoa taarifa yoyote kuhusu mtoto. Hiyo siri yako. Sawa?
Haina shida.
Wa. Leo nataka nifanye mambo yangu, kwa hiyo nisingependa kabisa uwepo wako karibu hapa. Naomba unipishe kidogo, uende kwa kazurule, nataka nipige mambo yangu.
Oa bro, mbona sikuelewi?
Sasa usipokielewa nini hapo? Nipishe mimi nikapige mambo yangu hapa. Uone mchumba ukashakuja.